Na shares. Yes.
Mhm.
Yes. So kwamba so ukiweka kwa Ziidi Money Market Fund, unajua unaweza hata lock zile, unaweza lock zile funds, and when you lock the funds they will be available after 72 hours.
Ndio. Mhm.
So ukizilock kwa mfano, zitakuwa available after 72 hours.
Mhm.
So the features are invest as little as 100 shillings, invest and withdraw with no transaction costs. Na hiyo kuinvest as low as 100 shillings, zile daily M-Pesa limits zina apply.
Okay.
Yes.
Mm. Haya, msikilizaji, dakika ni 35 baada ya saa 2. Leo hii katika awamu hii nilivyokueleza ni kwamba tunasherehekea miaka 18 ya wana M-Pesa kuwa katika safari hii msikilizaji yetu kuhakikisha kwamba katika transaction tunazifanya, na tukiwa na Bwana Martin Muiruri msikilizaji, pia nitakuwa nakualika papa hapa kama una swali kwake mpaka mwendo wa saa 3 ambao tuko naye hapa msikilizaji, akijaribu kutuelezea kuhusiana na swala hili lipya ama ni product mpya ambayo umeweza kuleta kwenye market inajulikana kama Ziidi. Na Ziidi kama ninavyoelewa ndugu yangu hapa anasema kwamba it's more of investment. Sasa si transaction kwamba utafanya transaction tu mambo yaishe. Hii ni investment ambaye inakuja tofauti na it's an investment kwa sababu sasa wanataka kutembea na wewe kibiashara, na isije ikakuwa tu kwamba ni transaction basi mtu mmoja labda ndio ashafaidika ama upande mmoja umefaidika na hivyo hivyo imeisha. Inakuwa kwamba ni kibiashara ambapo mtu ameweza kufaidika. Na kwa sababu si kila mtu ambaye ana smartphone. Utapata labda pengine mtu anatumia simu hizi za kabambe na nini na nini, are there pengine USSDs ama iko tu pale pale katika?
Ndio. Yes. Asante sana. So yes, njia ya kwanza unaweza fanya na USSD kwa kubonyeza *334# option 5 kwa simu yako, then una join hiyo Ziidi.
Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Na alternatively you can also use the M-Pesa, you can download the Ziidi Money Market Fund on the M-Pesa app.
Mhm. Okay. Kwa hivyo zile fees na charges zipo ama ndio umetuambia kwamba haiko?
Hazipo.
Okay.
Kama unaweka, unaondoa, unaweka, una invest kwa M-Pesa na ukiwithdraw hakuna ile investment fees.
Mhm. Okay.
Yes.
Haya, 37 baada ya saa 2. Msikilizaji, nisikie kutoka kwako kupitia nambari za simu 0727 44 454 ama 0738648881. Kujisajili, mtu anajisajili vipi?
So kujisajili unaweza fanya *334# kwa simu yako, then uende option 5 ambayo ni financial services, and then itakupatia option 1 Ziidi.
Mhm. Mhm.
Yes, and then unachukua hapo kuna, yeah, una sign in to a Ziidi, kwa hiyo Ziidi Money Market Fund.
Okay. Hebu nisikie wasikilizaji wetu wana maswali gani pengine upande wako. Naam, IQRAFM, hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nilikuwa na maswali mawili.
Ndio.
Ya kwanza,
Mhm.
kuna wanasema kama umetuma kila mara unatuma shilingi 100,
Mm.
wanakuwekea shilingi 500, na 500 hii inatumiaje? Mimi naona kila saa inakuja, lakini matumizi yake sijui.
Mm.
Na ya pili,
Sikuelewi, unatuma pesa kwa mtu?
unatuma pesa, anasema saa kwa ile transaction unapata yote 100 100, ukipeleka 100.
Mm.
Niliona wamenitumia 500, wanasema 500, lakini 500 hii hakuna vile nitatumia.
Mm. Okay. Okay.
Ya pili,
Eh.
zamani walikuwa wanakuwa, yani ukituma zaidi kuna kitu kwa mwaka wanakuletea, lakini siku hizi sioni.
Mm. Haya.
Asante.
Asante sana. Sasa sielewi kwa sababu ndugu yetu hapa anasema kwamba ukituma 100 100, sijui ukituma 100 unatumiwa 500. Sasa sielewi upande yake, sijui kama umeelewa swali lake ndugu yangu Martin. Itakuwa kazi kwako kuweza kumjibu kadri ulivyoelewa. Naam, IQRAFM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, sasa pia tupongeze Mwenyezi Mungu kama wao wanafikisha miaka 18.
Mm.
IQRA mtu ajue mna miaka mingapi? Najua mimi nimeanza kusikiza IQRA sina ndevu, mna ndevu.
Miaka 20 na.
Haya. Haya, sasa mimi ndugu yangu hapa ningemuuliza most of their services, mara nyingi Waislamu wanaona kama they favor unajua ile line ya Uislamu inakuwa na restrictions nyingi sana za kujichunga na Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Sasa what services are they offering to cater for the Muslim society, kama pande ya savings hivi?
Okay.
Nafikiria na mimi ile swali nauliza inahusiana na pande ya mambo ya mtu akisave ndio ajiepushe na mambo ya interest na nini. Wako na service gani yenye wametupangia sisi kama Waislamu katika hii nini yao hii ya M-Pesa?
Okay.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Msikilizaji, nambari zetu za simu ni 0727444454 ama 0738648881. Msikilizaji, Safaricom wana M-Pesa wanasherehekea miaka 18 msikilizaji, na tuko katika safari hii ya kuweza kuwapatia kongole na kuwa na wao na kusema kwamba asante sana kwa kuweza kutembea nasi vile vile katika safari yenyewe. Msikilizaji, wewe unawaambia nini na una swali gani? Hello IQRA FM.
Salamu alaikum Abubakar Juma.
Wa alaikum salam bwana Burera Githua, karibu sana.
Kwanza napongeza kipindi. Mimi naomba nisaidie,
Ndio.
kuna namba tulikuwa na customer care na nimekalalamika huko, huyo mtu alivunja nyumba na akastopu 19,600 na ni ilikuwa Novemba tarehe 11.
Haya. Nadhani ni swala la security. Pesa zake zilifujwa, mtu akaswap shilingi 19,000. Ndugu yetu Abu Huraira ndo swali lake hilo. Tukimalizia malizia katika maswali na IQRA FM, hello.
Alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Okay, mimi naitwa Muhammad.
Ndio Muhammad.
Sasa bwana, nilituma pesa 300 kwa wrong number na mpaka leo pesa sijarudishiwa, ngajaribu reverse haikukubaliwa, kenda kwa agent ya M-Pesa wakaongea ile mtu alitoa pesa, wakasema jamaa na pesa akipata arudishia.
Ndio.
Mpaka wa leo sijapata pesa. Hiyo itafanya magani kama hiyo.
Okay, utajibiwa. Martin, una kibarua hapa. Ujue tu ulipofika hapa wewe ni customer care.
Nimeona nilifika zote tutafanya.
Haya, kazi kwako. Kwa sababu kuna swali hili limeulizwa na Fadhili.
Yes.
Sijamuelewa, lakini labda wewe umemuelewa vyema kwamba alikutuma 100, akatuma 100, akatuma 100, sijui akaambiwa amepata 500. Hii inatokeaje? Hebu tuelezee kwanza upande wako kama umeelewa, that is.
Hiyo labda nitaomba kumpigia Fadhili kando ndio niweze kupata swali lake kwa njia iko mzuri kabisa.
Okay. Are there any offers sijui baada ya mwaka mzima sijui tena kuna offer pesa sijui gani zinatumwa?
Sasa ndio naomba kama nitapata nafasi nimpigie niweze kupata kama ni hiyo tunazungumzia ni Ziidi Money Market Fund ama ni ipi haswa alikuwa anauliza.
Okay. Okay. Ndugu yetu ameuliza swali nzuri kwa sababu swala hili la services, hasa huduma ambazo zinaambatana na taratibu za Uislamu, linaulizwa sana.
Ndio.
Ukiona katika mambo na M-Shwari, mambo na nini, mara nyingi mtu anaogopa kusave pale kwa sababu mwisho wa siku kuna interest ambazo anapata pale, na hizi riba hazikubaliki, inajulikana.
Ndio. Kweli kweli. Aha.
Are there plans?
Yes.
Kuna njia ya kuweza kuweka sheria compliant? Hivi sasa kuna sheria compliant banking, kuna sheria compliant nini?
Yes.
How are you guys advancing that? Mnafanya nini?
Okay. Asante sana kwa hiyo, na kama kampuni ya Safaricom tuko aware of we are aware and we have a plan that actually there is a Ziidi money market Sharia compliant.
Okay.
Yes, that
Aha.
is coming up. Yes, so kwa hivyo tungesema kwamba hiyo mambo ya sharia we are fully aware and we are going to launch a service that is Money market, Ziidi Money Market that is Sharia compliant. Yes.
Kwa sababu hata katika safari unajua inawafaa wale ambao ni Waislamu, wale wasiokuwa Waislamu.
Yes.
Kwa hivyo ni safari ambao watu wanahisi kwamba lazima tubebwe sote tuwe ndani yake.
Ndio.
Na ni vizuri kwamba umezungumzia kwamba hii product ya Ziidi kuna moja ambayo inakuja ambayo itakuwa ni sheria compliant.
Yes.
Bado ama labda haijakuwa unveiled bado.
Yes, kuna, yes, but it is yes, ni kitu inashughulikiwa.
Okay.
Ni kitu inashughulikiwa na itakuwa available.
Inshallah.
Yes.
Asante sana. 45 baada ya saa 2 msikilizaji, nikusikize. Hello IQRAFM.
Oh, habari gani baba? Salamu alaikum.
Nzuri, nzuri sana. Wa alaikum salam. Nani mwenzetu?
Mimi nauliza, mimi ni Burhani kutoka Baba Dogo
Ndio Burhan.
kuhusiana na hii Okoa Jahazi.
Okay.
Sheikh, nafikiri unajua kuna bishano bishano kidogo huku. Hii inakuwa ni interest ama, hebu atuelezee tafadhali, sijui ndio atatueleza ama Waislamu wenzetu ndio watatueleza.
Okay. Okay.
Shukran.
Asante sana. Sasa Bwana Martin hapa kuna swala hili la Okoa Jahazi. Nilivyokueleza kwamba package ya ambayo inaendana na dini yetu, they are so against interest.
Correct.
Now, Okoa Jahazi unaijua vizuri the product kwamba unanunua na shilingi 9, kama unanunua pengine 100 bob unanunua na 90 bob.
Ndio.
Na sasa hii 10 bob, is it a profit ama ni interest? Ndio swali ambalo naulizwa hapo. Kazi kwako.
Kazi kwangu. Ehe. Hiyo ya Okoa Jahazi pia nitaomba muda niweze kupata more information so that we give a true position of the company ndio tuweze kuweza, yes, kujibu hiyo swali.
Haya, asante. Kuna swali hili limeulizwa na Mohamed na pia nadhani imeulizwa na Abu Huraira kwamba ya Abu Huraira simu ilikuwa swapped akapoteza shilingi 19,000, lakini ya Mohamed ni kwamba kuna wakati ambapo alituma pesa to a wrong number na haikuweza kurudishwa.
Ndio. Yes.
Sababu za kukosa kurudishiwa, mfano kama hii shilingi 300 inaweza kuwa ni nini?
Aha. Kwa mfano nimesema kwamba vile Bwana Burera alituma hela kimakosa, unapata ule recipient ama ule alipokea alitoa ile pesa, ali withdraw.
Okay. Okay.
So in such instances ni kwamba sasa Bwana Burera anapiga ripoti kwenye kituo cha polisi, anakuja yeye ana report kwamba nilitumia huyu hela na akatoa.
Okay.
Yes, sasa ndio sasa sheria iweze kufuatiliwa. Yeah, that is a police case.
So that is a police case. Okay.
Because sasa unajua ile instance unapata ni kwamba wewe kama simu umetumiwa ile kureverse na reverse ile hela iko kwa simu, lakini kama ameshaiondoa then inakuwa sasa lazima tupige ripoti kwenye kituo cha polisi.
Okay.
Yeah.
Is that pia ina apply kwa hii ya swap kwamba iliswapiwa akapoteza elfu ishirini, 19,000?
Hiyo sasa huyo wa kureplaciwa, replacement, anafaa kutembelea Safaricom shop ile iko nayo karibu karibu, ndio tuweze kumweleza more.
Okay.
Yes.
What are the security feature ambazo zimewekwa katika M-Pesa? Kwa sababu utapata watu wengi sana bado wanatuma pesa kwa njia ama kwa mtu ambaye hawakuwa wanafikiria kumtumia. What are the security features?
The security features ambazo tuko nazo ni kwamba kwa mfano wewe unatumia simu ambayo haina ile tuseme ni analog, yani ile tunaita kwa kabambe, ile kabambe.
Ndio. Kabambe hii hapa ya kubonyeza vidole.
Kuna ile unaweza tumia, kuna ile una opt in kuhakikisha.
Okay.
So kama for example na kutumia hela, before ni kutumia niweke pin, inaleta jina.
Ndio.
Kwa mfano tunatumia Mohamed ama tunatumia Samira kwa mfano. Before uweke kuna hiyo option ya hakikisha, ndio inakuletea unahakikisha jina.
Ndio.
Ndio upunguze hiyo uwezekano ya kutuma the wrong number.
Okay.
Na wale wanatumia smartphones, kuna unaweza download the Safaricom app. Hiyo pia inakuallow kuona jina ya ule mtu unatumia before. So kama si yeye unakusudia, una cancel ile transaction.
Okay.
Yeah.
Yeah. Na kuna instances ambayo mfano nimemtumia mtu ambaye yuko na Okoa ama mtu ambaye amefuliza, unaambiwa kwamba hiyo pesa haiwezi kurudi.
Ndio. Kuna ile tunaweza fanya partial reversal.
Okay.
For example, nimekutumia shilingi kama 2,000, uko na fuliza kama ya 400, so tunaweza reverse hiyo imebaki. Yes. Yeah.
Okay, sawa. Wacha tuchukue simu za watu kwanza hapa. Naam, IQRAFM, hello.
Okay.
Halo, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Luqman, nimerudi tena.
Ndio Lukman.
In some instances you find that someone texted you, the scammers. Unajua kuna scammers wamekuja Kenya, watu wana akili nyingi za utapeli. So kuna wale scammers wanatumia hizi service wanakutumia kwa kukulaghai, wanakuambia kadhaa kadhaa umeshinda, au let's say scammers tu. Mfano unaambiwa report to 333, the number that texted you, you have to report it to 333.
Ndio.
You said you forward the message to 333. Sometimes ina happen ile namba uliripoti kwa 333 na the same number after a period of time then inakuja tena inakutumia zile message tena za scammer. Na wanachukua hatua gani hawa? Vipi na hao scammers waache kufanyia watu mambo kama haya? Kwa sababu kuna kina nyanya zetu ama wale wasiokuwa na elimu, kina mama zetu, wazee wazee, huwa wanaingia kwa mitego kama hiyo.
Ndio.
Wanachukua hatua gani kwa watu kama hawa?
Okay.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani ni changamoto kubwa ambayo mnayo kwamba hata mkifikisha miaka 18 kuna wengine nao wanafikisha miaka ya kuweza kuscam, wanaongeza miaka zao.
Yeah, kuscam, yes.
Lukman ameuliza swali nzuri.
Yeah.
Je, kuna mikakati gani ambayo mnahakikisha kwamba ile information inafikia hata yule mama ama yule nyanya yuko kule mashinani kwamba unaweza kudanganywa ukaibiwa?
Ndio. Kuna zile programs tuko nazo za kuhamasisha umma, yani kueleza wateja wetu kwamba si kila mtu ana si, unajua kuna wale wengi wanakuja na jina ya Safaricom na wako na nia mbaya. So kuna hizo programs tunafanya kwa various radio stations na TV station, ile tu kueleza wateja kuhusu hiyo danger ya kwamba kunaweza kuwa na hizo fraudsters and scammers.
Ndio.
And then there is also another ile jambo lingine tumefanya, kama mtu anakutumia ujumbe ambayo ya scammers, unatuma, una forward kwa 333, kwa 333 kwa hiyo message.
Ndio.
Na pia unapata namba zote ambazo wanatumia si za Safaricom, kuna za mitandao zingine. So unapata tuko na hiyo collaboration with the other service providers so that we can be able to now block the scammers and be able to now safeguard our customers.
Kando na kupigiwa simu kuambia huo sijui ulituma simu kwa wrong number nini, ni scammers wanatumia mbinu gani tena za kuweza kuwadanganya watu hivi sasa? There are new ways that are coming up.
There are new ways. Unapata kwamba mtu anakuambia, hata mimi saa zingine napokea zile ujumbe kwamba landlord amebadilisha payment methods, sasa lipa kwa hii paybill.
Ndio.
Yes. Ama usitume kwa hii, tuma kwa hii namba. So wanazidi tu kuevolve.
Okay.
Yes.
Na ndio huyo ameuliza kama mtu ametuma kwa paybill wrong, are there ways ya kureverse?
Yes. Yes, there are ways to reverse.
Okay.
Yes, hiyo unaweza either unaweza tupigia simu ama vile vile unaweza visit a Safaricom shop, then tunaanza hiyo process ya paybill reversal. Yes.
The time frame inakuwaga muda gani? Kwa sababu labda pengine nimeambiwa nitume kwa paybill wrong.
Yes.
Nimetuma baada ya siku 2 na kuja kudaiwa rent. Naweza kureverse ama muda ushakatika?
Because the turnaround time, yani ile tunakupatia kama mteja ni 3 days, 72 hours.
Okay. Okay.
Yes.
Oho, nimekuelewa vizuri. Haya, 53 baada ya saa 2 msikilizaji, naona bado unapiga simu hapa. Kwa hivyo kama mtu ana maswali, tuna ndugu yetu hapa Martin Muiruri. Tukiturn 18 na kuihongera pia M-Pesa kuweza kuturn 18 years. Nadhani maswali pia yanakuwa mengi. Naam, IQRAFM, hello.
Abubakar
Naam, Bwana Abu Huraira, karibu.
Aburere nimerudi.
Okay.
Hiyo kesi iko kwa polisi, lakini hiyo polisi ni kama ameshindwa ndio kazi, manake hiyo namba tulipewa na customer care
Ndio.
amezima, eh?
Okay. Okay.
Sasa hapatikani. Sasa hata huyo polisi sasa nilimwambia apeleke hiyo mambo kwa DCI turakiwe. Mimi nilimtumia juzi shilingi 10,
Okay.
akarudi akanipigia na namba ingine, akaniita jina yangu, alafu akaniweka kwa blacklist hapo hapo.
Okay.
Sasa nilikuwa naomba vile anaweza akanisaidia namba ni ile namba nilipewa na customer care niko naye, na yule polisi ako na hiyo kesi niko naye.
Okay.
Sasa naomba hiyo aangalie vile hiyo pesa yangu inaweza ikarudi.
Sawa.
Achukue namba yangu niongee na yeye baadaye. Salamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Martin, ndugu yetu Abu Huraira inaonekana shida yake ni tofauti.
Hiyo ni ile alipoteza hela after sim After sim swap.
Alipoteza hela kabisa. Hiyo after sim swap.
After sim swap. So nitachukua namba yake, nimpigie simu, then ndo tuweze kumadvise further.
Okay. Sawa sawa.
Yes.
Okay, tumalizie malizie hapa msikilizaji. Naam, IQRAFM, hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ni yule Muhammad ya.
Ndio Muhammad.
Sasa hii swali yangu haijajibiwa sababu mimi nilienda paka kwa customer care.
Okay.
Mbele yake akapiga simu kwa jamaa. Jamaa akachukua simu akasema hana pesa. Lakini akipata atarudisha.
Okay.
Sasa hiyo swali kama hiyo itafanya gani? Sasa mpaka leo karibu nusu mwaka hiyo pesa haijapatikana.
Okay.
Hiyo ya pili tena jamaa aliswap 800 yangu kwa namba yangu tena, unaona?
Okay.
Na kwanza hakuna faida, fadhali ninyamaze tu, lakini mimi ndio kwa namba yangu mimi narudisha, sababu najua si haki yangu hiyo, unaona? Sasa hii yangu 300 ndio jamaa kwa simu ungesikia sasa kuna customer care.
Okay.
Na ukaongea. Jamaa akasema basi tutafanyaje, ngojea tu, unaona? Na ngoja ngoja na umiza matumbo.
Haya, sawa. Nishakuelewa ndugu yetu, tumekuelewa vizuri sana. Swala lake ni ile ambalo ilibidi sasa apigiwe ule goodwill of the person ambaye ndo recipient wa ile pesa.
Yes. Ndio.
Atarudisha ama asirudishe. Kuna any other ways?
So hiyo njia ya kwanza ni hiyo sasa, muweze kuelewana, akuambie probably akupatie ahadi nitakurudishia after probably after 2 weeks.
Ndio.
Lakini sasa ikipita hapo ndio tena anafaa tena arudi, then sasa tumuulize kwa nini after 2 weeks hajatimiza ahadi.
Okay. Aha. Haya. So kuna hili swala la sim swap, nadhani pia mlideal nayo kama kampuni.
Yes. Ndio.
How was it na hivi sasa imefikia wapi na nini mikakati gani ambayo imewekwa vitu kama hivi, kwa sababu ndio ilikuwa mojawapo ya watu wanapoteza pesa nyingi sana kupitia M-Pesa.
Ndio.
Hebu tuelezee ni security features gani ambazo mliweka kuhakikisha kwamba hii sim swap haifanyiki kia haraka ilivyokuwa inafanyika pale mbele.
M-Pesa, aha. Yes. So kuna hiyo njia moja ambayo unaweza zuia line yako kuswapiwa, yani kuswapiwa tu. Unaweza bonyeza *100 star 100 hash.
Ndio. Okay.
Sasa ukibonyeza hiyo itazuia sim swap. Yani sasa hiyo utaweza tu kureplace sim card yako kwa Safaricom shop.
Okay.
Yes.
Aha. Nimekuelewa vizuri. Kuna hili swala mtu anakuwa na sim card moja, mbili, tatu, nne, tano na jina yake. Je, Safaricom inaruhusu na mtu anaweza kuwa na sim card ngapi upande wake?
Kwa M-Pesa unaweza kuwa na up to 5 registered numbers.
Okay.
Yes.
So haina shida hiyo.
Haina shida hiyo, as long as zimesajiliwa vizuri unaweza kuwa nazo.
Haya. Tukizungumzia mambo ya fraud, kwa sababu kuna watu wengi mtu anakutumia message ujue amekupata vipi nini. Are there ways kujua mimi hizi contacts zangu zinakuwa shared vipi mpaka mtu ambaye sikuwa namtarajia amenitumia message na nini na nini? Are there ways mtu anaweza kujua? Na secondly, nikipata message kama hizi, what do I do?
Unajua kuna njia mingi sana mtu anaweza akitaka kujua jina lako. Unaona kunapata wale wanakutumia shilingi moja.
Ndio.
Anakutumia shilingi moja alafu anakuita kwa majina zako.
Yeah.
Lakini sasa hiyo haifai kuishia hapo, inafaa unamuuliza maswali mengi, yani ujiulize kama ni ukweli.
Okay.
Na tena unaweza tupigia simu ama pia utupate kwenye mtandao utuulize kama whatever the person is saying is true. So tusi act tu. Saa zingine mtu anasema tu nimepigiwa kutoka Safaricom na unawacha shughuli zako.
Okay.
So tuseme for example nimesema ama nimekuforwardia message ati nimekutumia M-Pesa. Step 1 ni kuangalia tu kama kwamba pesa zako kama balance ime increase. Na step 2 pia unaweza eleza huyo amekutumia apigie Safaricom ndio reverse, kwa sababu unapata mara mingi unatumiwa hela kimakosa, alafu unapata kumbe ni message haikuwa ya ukweli, unapata unapoteza pesa yako.
Okay. Shukran sana Bwana Martin Muiruri, naona muda tayari ushakatika. Pengine tukimalizia, what is your call to our listeners na pia Wakenya kwa jumla? Miaka 18 umetuelezea kuhusiana na Ziidi, najua kwamba umetuambia kwamba kuna plan ya kuweza kutengeneza product, a very good product ambayo itatuhusiana pia na sisi kama Waislamu, tusije tukafeel kwamba labda pengine tunapata interest na kadhalika.
Ndio.
What is your call kwa wasikilizaji wetu hapa?
So kama tukimalizia tu nataka kueleza about the benefits of the Ziidi Money Market, kwamba you can be able to sign up very easily either ukitumia *334# option 5 ama ukidownload ile M-Pesa app on your smartphone, ukienda kwa Play Store kama unatumia Android, ama ukienda kwa iPhone kama unatumia iPhone unaipata kwa App Store.
Okay. Okay.
And then it's very secure. You can be able your Ziidi investment is secured by M-Pesa PIN. And then the affordability, you can invest as little as 100 shillings with no maximum limit on how much Ziidi account can hold. And then kuna zile zero transaction costs, kwamba hakuna transaction fee itakuwa charged on your deposit and withdrawal. And Ziidi Money Market Fund does not charge any maintenance fee. Na kuna ile easy tracking, you can be able to check your it, you can be able to, on the app you can be able to check, have visibility, na kuna ile real time access.
Ndio.
Yeah, you can withdraw and receive funds in your M-Pesa account immediately, and you'll not need to wait for days or hours kama zile zingine money market funds ambazo ukitaka withdraw unaambiwa either ungoje siku 2, ile unaondoa tu saa ile wakati wote unataka.
Okay.
And then yes, so it's easy to sign up. Yes.
Okay.
Yes.
Asante sana ndugu yetu Bwana Martin Muiruri, ni executive ambaye ni mkuu wa customer experience kutoka Safaricom, ambaye amekuja hapa pia tueleza kuhusiana na masuala ya Ziidi kama ulivyosikia, na kando na hayo pia kuweza kujibu maswali yako hasa kuhusiana na M-Pesa. M-Pesa tulivyokueleza ni kwamba imefikisha miaka 18 na wako katika safari hii pamoja na wewe, kwa hivyo wanatumia fursa hii kukuambia asante sana katika safari hii. Msikilizaji, tutakuwa tunapokea muhtasari wa habari baada ya muda si mrefu, na kuomba usije ukaondoka. Asalamu alaykum.
We'll be bringing you Quran recitations every day.
إن المتقين في مقام أمين في جنات